You really don't want to know the whole entire story, but actually it's nothing, it's no big deal. Sasa hii ni kitu hata mngefai kuwa astonished about, honestly. Ilikuwa script ama no, it wasn't script. Hakuna hapo inakaa ilikuwa scripted, honestly. Hebu tell us, aki mnapenda moshene, but anyway, unajua Kenya kuboeka ni kujitakia. Like, how do you get bored when you're in Kenya? As a Kenyan, how do you get bored? So this is what happened. Nilikuwa live on this particular campsite, and then nilikuwa na anal plug. Obviously mimi msinishow, msiniambie watu wako na different types of fetish, and as for me, I'll do what I gotta do. So in that process, oh my God, why am I even explaining to you? Nikikaa hivi machozi inatoka. Eh. Sasa vitu zika happen, alafu kidogo kidogo tu breaks zika complicate. Nani
To saved from the word go. Even regardless of whatever I'm always doing, doesn't guarantee you to go ahead and judge me of not being saved. And whatever I'm doing, it leads to a lot of stigma, a lot of criticism, but that doesn't mean like my connection and the bond I'm having with God, like it's not there. You get me? Unaanza hiyo live yako huko kwingine saa ngapi? He, huko hamnioni, hamnioni tena.
She's breaching bad morals and she should be an example. There is a good job. Nimemtafutia kazi actually.
Oh, wow.
Yenye atakuwa na earn 50 to 100,000 akihost kwa club, analeta hao mafans wake wote sasa wenye wanataka hiyo, wameona hiyo mto, hiyo maji hiyo inatiririka, wakuja sasa wakunywe maji kwa club, eh? Lakini wa drink with the responsibility. Si encourage pia young people wakunywe pombe, but waende wapige sherehe na akijaza club atapata hata pesa mingi kuliko ile yenye anapata kwenye mtandao with such videos na ataishi vizuri na in future hata regret. So it's not too late. She can always get a chance.
Ambia Kanini kitu.
Afuate sheria. What she's doing, she's a bad moral to our girls. Siku moja atakuwa grandmother, alafu analetea hiyo video na wajukuu, atawaambia nini? Ama mjukuu anaenda akienda kuongelesha mwingine ile time ya mchongo ano, ama mtoto wake anaambia wewe, oh, na niliingia hapa na mama yako anarusha maji kuliko mto Nairobi ama kuliko mfereji, eh? Hiyo itakuwaje? Sitaibisha mtoi. She's a bad inspiration to young girls.